Watoto walio chini ya miaka 5 wanapokea chanjo hiyo. Kwingineko, kundi moja la viongozi wanawake walio chini ya umri wa miaka 35 kaunti ya Trans Nzoia wameelezea wasiwasi kutokana na kuongezeka kwa visa vya matatizo ya kiakili katika kaunti hiyo. Matatizo hayo yanasemekana kusababishwa na kuzorota kwa uchumi pamoja na msongo wa mawazo. Kulingana na kundi hilo, zaidi ya 10% ya vijana katika kaunti ya Trans Nzoia wanakabiliwa na matatizo hayo, na hali hiyo inafanya kuwa mbaya zaidi kutokana na ukosefu wa kituo cha kushughulikia waathiriwa wa matatizo ya kiakili katika kaunti hiyo.
Rights also, and she's good. I think you've seen her in most.
Great. Then we'll start with Judy.
Kama form 4 leaver, nilipata hii juu nilikuwa na mental problem. Hiyo siku ilikuja kama niko kwa exam. Nilikuwa nimetarajia kupata B+ lakini sikupata.
Imekuwa swala ngumu mtu akiwa na ulemavu alafu tena ako na shida ya mrundiko wa kimawazo, kwa sababu kwa jamii kuna hiyo kutengwa sana sana, watu wengi hawakuelewi.
So many people are suffering in silence with the economy, with the pandemic that we are in. So many people have been affected in some way. So it's time that we don't shy from it. Let's talk about it, because day by day we are witnessing losses of people we know, people we love, celebrities, our leaders, through either suicide, either through pressure and drug abuse, and so many other factors. So it's time to cap that gap. Let's come out, let's talk about it.
Moving forward, we've had people with living with disabilities, we have young women leaders, we have our mothers here who've mentored us, and we know we are going to do a good thing about this. To move forward, we will look at the survivors. We'll also try championing for a facility through our able MCA here. We will go through her, maybe they'll table a sitting there, and then we get to know what's happening moving forward.
So now that we have these caucus of women, we are going to work on and find out on the statistics. And as a member of the County Assembly, I'm going to ensure that we have a policy and we have an established unit. We are working towards this, and we'll ensure that we'll follow up after this day, because this is the first time. As a county, I want to congratulate these women. This is the first time Trans Nzoia County is celebrating this day.
Kwingineko, serikali inapanga kufanyia marekebisho sheria ya hazina na bima ya taifa kuhusu matibabu, yani NHIF, iwe lazima kwa kila Mkenya mwenye umri wa miaka 18. Wakenya wasio na ajira kama wale ambao wamejiajiri wenyewe watalazimika kulipa shilingi 6,000 kwa hazina hiyo kila mwaka ili kuwezesha serikali kufaulisha azma yake ya afya kwa wote. Kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Bwana Amos Kimunya aliwasilisha mswada huo bungeni. Wananchi sasa watakuwa na fursa ya kuchangia maoni.